Mtazamaji, mambo vipi? Natamani sana kujua hali yako hapo ulipo, na nina imani ubuheri wa afya. Kwa wale ambao mmefunga, najua leo mnaendeleza na funga, na Mwenyezi Mungu akapate kuwaongezea yale ambayo ni mema zaidi katika mfungo huo. Nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na mazungumzo hapa ambayo yalikuwa yanahusiana na mtu ambaye aliwahi kukutana au anayemfahamu vizuri sana Mfalme Zumaridi. And of course tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, ile kesi ambayo inamkabili Mfalme Zumaridi pamoja na wenzake 85 walifikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kusikiliza maelezo ya awali, na hatimaye shauri hilo liliahirishwa mpaka tarehe 28. Sasa nafahamu wengi tulishia njiani kwenye ile story yetu na yule jamaa ambaye yeye aliwahi kumkopesha Mfalme Zumaridi shilingi 300,000 ili waweze kupanga nyumba. Ilikuwaje? Najua kwenye episode ambayo imepita wengi mliona na mlijua kitu ambacho alikizungumza. Sasa nataka niwakumbushe kidogo kile sehemu ambayo tuliishia last week. Wiki iliyopita tuliishia sehemu ambayo huyu bwana alifanya biashara na Mfalme Zumaridi. Ilikuwa ni biashara ya wembe kama nitakuwa sikosei sana. Lakini baada ya hapo kuna kitu ambacho kilitokea pale ndani ambacho kilipelekea mpaka huyu jamaa akawa ni kama hataki tena kuendelea kusali kwa Mfalme Zumaridi au kuwa karibu na Mfalme Zumaridi. Moja kati ya tukio ambalo tuliishia nalo ilikuwa ni kwamba Mfalme Zumaridi alisema atawafufua akina Kanumba, atamfufua Michael Jackson pamoja na wengine nimewasahau kidogo, nafikiri yeye atatukumbusha pale ambapo tuliishia. Sasa leo tunaendelea na kwa kuendelea naye moja kwa moja tuende kwenye mazungumzo. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, habari ya wewe?
Bwana, namshukuru Mungu, maendeleo.
Mungu anasaidia, sasa tuko vizuri.
Hem, niambie kwanza mwanangu, tokea tumefanya ile interview hakuna issue yoyote ambayo imekutokea?
Kama ipi yani, lakini kwa sababu hamna kitu chochote ambacho tunakizungumza kibaya kuhusiana na Mfalme Zumaridi wao wanavyomuita, ambaye mimi namfahamu kama Diana Bundala, na hakuna kitu ambacho tunakizungumza cha kuweza kushusha imani ya wale ambao wanamwamini, kwa sababu imani ni kila mmoja ambacho alichonacho. Hata mimi kipindi niko naye nilikuwa na imani ile ambao wa wengi wanayo mpaka sasa hivi, na sasa hivi niko na imani. Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho aidha kwenye mwili wangu, aidha kwenye serikali yangu, aidha kwa watu binafsi, au hakuna mtu yeyote aliyonifuata kuniambia kwamba bana, katika story ambayo umepiga umesababisha waumini wa 1 2 3 wawe hivi. Hapana, yani. Kwa hiyo niko vizuri, tunaendelea kuendelea na mazungumzo na story kwa sababu hamna kitu kibaya ambacho kinafanya.
Yes, hakuna kitu kibaya ambacho tumekifanya. Mimi bado naendelea sana, unajua kutaka kujua kuhusiana na Mfalme Zumaridi kwa sababu na interest na kile ambacho anakifanya. Yaani so interested na kile ambacho anakifanya. Yaani ni mtu fulani hivi ambao mimi nimemuona ni wa tofauti, na ndio maana natamani huu tofauti ambao mimi ninauona kwa Mfalme Zumaridi watu wengine pia nao waujue. Nilikuwa napiga story na muumini wake mmoja, anasema pale kwa Mfalme Zumaridi hawana dini, ila pale ni kwamba wana imani. Kwa hiyo sio kama tunavyosema kuna dini sijui ya Lokole, sijui Roma, sijui Uislamu. Pale ukienda hauna dini, unakuwa na imani. Kwa hiyo unatakiwa kuamini. Nafikiri hicho ndicho ambacho kipo.
Bwana kwanza kwa kile kitu ambacho wiki iliyopita sijakukwambia ni hiki ambacho umenikumbusha. Kiuhalisia ukiwa unasali kwa Zumaridi, iwe dini ya Kiislamu au dini ya Kikristo yoyote, tunaamini kwamba hao wote ni watu ambao wamepotea. Yani pale kuna imani, sio dini. Yani ni imani ambayo mtu yani Mfalme Zumaridi anakupatia wewe uiamini na unakiamini kwa kile ambacho anakiamini. Unajua, nimekuja kugundua kwamba utofauti kati ya Wakristo na Waislamu, Mkristo mara nyingi sana, hata kama ni wewe mwandishi fuatilia, anaamini mpaka inafikia anamwamini mtu. Tofauti na Waislamu. Yani hili tunalizungumza nikiwa nina experience na nimeona kwamba kuna watu wanaamini imani mpaka inafikia kipindi wanamwamini mtu.
Muamini mtu.
Na ndio hicho ambacho kinatokea sasa kwa Mfalme Zumaridi. Watumishi wake au waumini wake wengi wana imani na kile ambacho wanakiona kwake, inafikia kipindi mpaka wanamwamini sasa Zumaridi, mpaka inaonekana hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kumbadilisha. Na ndio maana nikakwambia hivi, kuna wakati kwa nyuma sasa nikukumbusha, kuna wakati nilikuwa na vijana wenzangu ambao huyo kijana alikuwa anafundisha kwaya, alikuwa anaitwa Meshaki. Sawa, yule Meshaki ni jina la ubatizo la pale.
Ila alikuwa na jina lake la jingine. Alifikia wakati paka wazazi wake akawakataa
Akiwa kwa Zumaridi.
akiwa kwa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yani ile imani ikamtuma, yani ikaonekana kabisa kwamba namwamini mtu fulani, yani huyu ndio kila kitu kwangu. Anaamini kwamba Zumaridi ndio mwenye akili kuliko wanaume wanawake wote duniani. Anaamini Zumaridi ndio mtu ambaye amefanikiwa kuliko wengine wote. Na anaamini Zumaridi ndio Mungu. Kama ambavyo wewe unaamini Yesu ni Mungu, sijui wewe ni Mkristo, ambavyo unaamini wewe Yesu ni Mungu, basi ni hivyo hivyo wengi wanaamini Zumaridi ni Mungu.
Yes, hilo nilikuwa nataka tuliweke clear. Sasa tunarudi kwenye story yetu ya last week. Last week tulishia pale ambapo alisema anawafufua akina Kanumba, akina Michael Jackson, na moja kati ya clip ambayo ilitrendi sana kutoka pale kwa Mfalme Zumaridi, kuna mshikaji fulani hivi ambaye alikuwa anasali pale, ilifika hatua akasema jamani, sasa nataka nimlete Michael Jackson. Yani anamleta Michael Jackson kiroho, alafu anaingia kwenye mwili wa yule mshikaji, alafu anaanza kuact kama Michael Jackson. Sasa tuanzie hapo. Hii issue ya kuwafufua akina Michael Jackson, akina Kanumba ilikaaje?
Alituambia na kutuaminisha anamfufua Michael Jackson, Bob Marley, Kanumba na wengine wengi watu maarufu ambao wamekufa. Maana tulifundishwa kwamba wale watu wamekufa kimwili, lakini kiroho bado ni wazima. Kwa hiyo yeye Zumaridi ndiye mwenye agano la mwisho. Tukumbuke kwamba katika imani ambayo ipo pale kwa Zumaridi tunafundishwa kwamba maagano yako saba. Katika yale maagano saba, agano moja tayari ameshanyang'anywa mtu anaitwa Bendera. Kama unakumbuka nilikwambia
Ulinipa story kuhusiana na kwamba Zumaridi alitokana na bendera. Kwa hiyo tayari agano moja bendera kanyang'anywa.
kwamba Bendera alileta miyayusho nini, Mungu akaamua amchukulie lile agano akampa Zumaridi. Ndio maana Zumaridi akajitenga na vitu vyake. Tunaangalia kwamba kabla ya Zumaridi alikuwepo Bendera. Kwa kabla ya Bendera ni Bwana Yesu. Kwa hiyo Yesu alipomaliza hakari zake, agano la sita hilo, akakabidhiwa nani? Bendera. Sasa Bendera akawazaa kina Zumaridi. Zumaridi ili waweze kwenda kutawanya zile, yaani kwenda kueneza injili katika pande zote za nchi na duniani. Kwa hiyo Zumaridi ndio akamkuja Mwanza. Sasa baadaye Bendera akaleta miyayusho, akanyang'anywa lile agano, akapewa nani? Zumaridi. Sasa baada ya kupewa Zumaridi, mimi ndio wakati huo sasa nimekuja sasa kutoka sehemu zangu ambazo za kazi nimekuja. Nikakuta nikamwambia bana, ili agano tayari nani amepewa? Zumaridi. Nikasema kwa Bendera inakuaje? Ana waumini sasa hapo. Bendera kaleta miyayusho hivi na hivi, na mimi nilikuwa mtu wa kudhubutu. Nikamfuata mfalme nikamwambia, enzi hizo sasa mimi namuita faza. Nikamwambia faza, vipi bana? Sasa hivi wewe ndio kila. Akamwambia bana Amadi, bwana ndugu yangu.
Okay, yes.
Tayari agano limeshachukuliwa. Agano limekabidhiwa mimi na mimi ndio kila kitu. Kwa mimi tuko pamoja na nitaendelea kutenda pale alipoishia Bendera, mimi nitaendeleza. Kwa sasa ndio ikaja shughuli ya kuanza kufufua watu.
Na hapo ndipo wewe na Zumaridi nafikiri ndio mlipishana sasa.
Sasa mimi pale ndio nilipoanza sasa kutokumwamini. Na ni kutokumwamini kwa sababu gani? Niliwahi kwenda kupiga tukio mimi mwenyewe.
Wewe. Tukio gani?
Ilikuwa katika mkoa mmoja, naomba niutaje mkoa lakini sitaje sehemu na nini.
Mkoa
Wakati nafanya kazi zangu za biashara nilienda Bukoba. Nimefika Bukoba, wakati huo sasa tayari huku tumeshaambiwa wanafufuliwa kina nani?
kina Michael Jackson.
Wakina Michael Jackson, wakina Kanumba, na wakati huo zile roho zinashuka, yani zinakuwa kama kwa wewe mtangazaji. Kanumba. Ukisikiliza maongezi yale, yani Kanumba mwenyewe kabisa.
Kabisa mwenyewe.
Na bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa ni mtu wa kuigiza. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwapa mazoezi ya kuigiza. Sasa Kanumba alikuwa anapenda sana kukaa na mimi. Ni mshikaji roho ile ikitoka kwa jamaa anakuwa kama mshikaji wa kawaida. Ila roho ikija Kanumba tayari anabadilika kuwa Kanumba. Zikishuka roho za Michael Jackson, kuna watu wanaongea hawajui Kiswahili. Yaani inaongeleka kabisa Kiingereza cha Michael Jackson chenyewe, yani mwenyewe.
Yaani kama Michael Jackson
Akishuka Bob Marley au Lucky Dube, unashangaa yani wanaruka lege za kutosha. Kwa hiyo zilikuwa ni roho ambazo ukisikiliza na ukizitazama ukweli kabisa unaamini kwamba huyu ni mtu fulani. Kwa mimi ile tukio nimeenda kulifanya la Bukoba, nimekutana na mchungaji ambaye yeye yuko kwa upande wa Bendera kwenye ufunuo.
na Bukoba sasa.
Kwa sababu kwa Bendera ni ufunuo. Yuko kwenye ufunuo. Wakati huo sasa Zumaridi tayari ameshatoka kwenye ufunuo, yuko na kanisa lake. Nilipofika nikafanya lile tukio.
Ilikuwa ni tukio gani?
Tukio lile bwana, kwanza aliniuliza yule mtumishi wa Mungu kwamba una imani?
Na dini hii nikamwambia nina imani asilimia kubwa. Unahitaji watu tuwaokoe? Ndio mimi nahitaji, kwa sababu tayari mimi nipo kwenye hii neema, nahitaji na watu wengine waingie kwenye neema.
Na wakati huo mwanangu, yani hapo mtu hakwambii lolote kuhusiana na Zumaridi.
Sio kuniambia tu. Yaani mimi ukiniambia kwamba, yani ukisema chochote kuhusiana na Zumaridi, nipo razi niumie mwili wangu au nafsi yangu kwa ajili ya kumtetea mfalme. Na ndiyo imani ambayo imejengeka pale. Leo hii tunaweza kuwa tunapiga mimi story hivi, lakini watu wakaona hii clip wakaumia na wakakuataki wewe kwa sababu unamchafua, labda pengine wao wanahisi hivyo, unamchafua mfalme wao na vitu kama hivyo. Lakini na mimi nilikuwa hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa na imani.
Okay, tuendelee pale.
Kwa hiyo baada ya kuulizwa vile nikamwambia niko kweli na mimi na uwezo wa kufanya chochote ili kusudi watu wa imani waingie. Nimefika pale Jumapili kweli akanielekeza bana, kanisa liko hapa hivi na hivi, utakuja 1 2 3. Nikawa nimeenda nimechelewa kama vile tulivyokuwa tumezungumza.
Aha, kwamba yani kwenye mipango yenu kuingia kanisani ulilazimika wewe uchelewe kuingia.
Of course nimkute tayari ameshapanda anahubiri ya. Kweli nikaenda nikakaa siti ya nyuma, akawa anahubiri anahubiri anahubiri
Wakati huo tayari umesha meza zako msumari.
ya fresh kabisa. Na the way nilivyoingia mle ni kama mtu ambaye ni mgonjwa sana wa muda mrefu amezofika.
Mgonjwa wa mchongo.
Of course hiyo ni njia ya kuweza kumtoa mtu kuingia kwenye imani na aamini, kwa sababu katika maandishi tulikuwa tunafundishwa katika kanisa hilo kwamba Musa aliponyoosha fimbo na kupiga na kupiga na kupiga na kupiga nani na bahari ikapasuka, ile fimbo ya Musa ilikuwa ni nyoka.
Yeah. Bahari.
Sawa? Kwa hiyo nyoka ni nini? Nyoka tunaamini pale kwamba ni mtu ambaye ni muongo.
Sawa.
Kwa hiyo Musa alitengeneza uongo wa kukaribia na kweli, kwamba alitengeneza nyoka ya shaba ili watu wamwamini, si ndio? Ehe. Kwa hiyo na sisi pale tukatengeneza mfumo waamini kama alivyofanya Mtume Musa.
Tengeneza hivyo ili watu waamini. Musa.
Basi bana, nimeenda pale nimekaa, mchungaji kahubiri kahubiri, baadaye akashuka na unabii.
Sasa una Oya, nataka kabla tuendelee, jamaa alishuka na unabii. Kuna kisa kimoja niwakumbushe kimewahi kutokea jiji la Mwanza. Mimi ndo nilienda kwenye hilo eneo. Bwana, haya makanisa huwa kuna muda wa kutoa unabii. Yaani ule una muda wa kutoa unabii ukifika ndo pale utasikia kuna watu wanaanza kuanguka, sio wanaanza kufanya nini. Hii issue bwana, mimi nakumbuka ilitokea, tulikuwa na washikaji zangu. Sasa kitu ambacho kilinishangaza, yule nabii alisema kuna mtu nimemtabilia ataokota hela, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hizo hela hajazitoa, unajua? Sasa wewe ikawaje?
Bana mtumishi akasema bana, yani akashuka na unabii akasemaje bana, Roho wa Mungu na Mungu wa bendera ananishuhudia ya kwamba leo tumepata mgeni, ni mgonjwa, anasumbuliwa na tumbo, lakini leo neema yake ndio ameipata. Hasa katika ile story tulivyokuwa tumepanga naye, kuna mshikaji kwamba ikifikia kwenye ile point ya kusema kwamba leo atapata neema, mimi nidondoke, yani nitoke pale nilipo nijiangushe, ili kusudi niweze kufanyaje, wanidake hizi wanipeleke mbele kwa ajili ya maombi.
Na mshikaji uanguke.
Sasa mimi nimetulia zangu tu fresh, ili anafika nimeshaangalia location kwamba nitadondokea wapi, kulia kushoto hapa, kwa sababu siwezi nikadondokea kwenye mabenchi niumie mzee. Nikaangalia sehemu nzuri, nikawa nimejirusha. Bahati nzuri nikaangalia kulikuwa kuna, unajua kanisani mara nyingi kuna wale na wale watu ambao wasaidizi wa watu. Unajua kanisani kuna mapepo na nini, inawezekana ikawa ni mapepo ya michongo, kunaonekana ni ya kweli. Kwa hiyo mimi nikadondoka pa, nikalia mara moja, wakanichukua wakanipeleka mbele. Peleka mbele pale, mchungaji akaniombea, akaomba maji. Unaona yale maji mara nyingi kama ukitazama baadhi ya makanisa wanatumia maji. Sasa sina uhakika zaidi ya makanisa mengine, nazungumzia experience ambayo mimi nimepitia. Wale maji akachukua akayaombea. Baada ya kuombea, namsikia vizuri, namuelewa vizuri, akasema kwamba namnywesha haya maji, kama chochote ametupiwa tumboni atakitema.
Wakati huo mzee una msumari.
Mimi nimechili na msumari wangu, niko vizuri wa afya njema. Akanipa yale maji, nikajaribu kuyatapika sasa. Nikawa nimemtapikia mtu maji ikagonga katika uso pa. Ikawa ile kila mmoja anashangaa, hii katoa msumari, hii katoa na manini nini nini. Sasa kitu ambacho mchungaji alitaka kukikosea ni kitu kimoja. Mimi bwana ukinishika kidogo nacheka sana.
Sasa yeye nikitegenywa kidogo.
Tekenywa.
Sasa akasemaje? Yaani huyu unamuombea, atakayemwamsha ni Mungu wa bendera tu. Hakuna mtu mwingine atakayeweza kumwamsha. Na kama kuna mtu yoyote anaweza akamwamsha, mimi nikimwombea aje.
Aje.
Sasa nikasema da, babu angalia usije ukaibuka, kwa sababu mimi mtu akinitekenya tu shughuli inaisha. Bahati nzuri waumini bwana, unajua ukimwamini mtu lazima umwamini.
Ya, lazima.
Nikawa nimechili pale nimelala.
Unasikilizia mwanangu.
Nimesikilizia. Alafu wana mahubiri marefu sana kwenye kanisa yale.
Umelala tu muda wote.
Nimelala tu, sala ya kwanza, sala ya pili, mahubiri yakaisha, wakatoa sadaka fresh. Watu wakasema basi tumnyanyue, tumnyanyue. Akaomba, akachukua maji, akaniombea, akaniwekea pale, nikasimama.
Wewe ukasimama mzee.
Nikasimama. Akanipa maiki. Bwana Yesu nishuhudie sasa.
Ushuhudie sasa.
Bwana Yesu asifiwe, amina. Mzima mzima, poa poa. Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa fulani. Kutoka wapi? Kutoka Mwanza. Umezaliwa wapi? Nimezaliwa sehemu fulani. Sawa sawa. Hili tatizo lilianza lini? Kwa sababu tayari tulitengeneza.
Mlishatengeneza dili.
Nikaanza kumzunguka, nikaanza kushuhudia kwamba limenianza niko enzi ya mtoto, nimekuwa hivi, nimeenda kwenye kanisa fulani, sitaki kuyataja, nikashindikana, nikasali, nikaombewa, nikaenda sehemu fulani, nikaombewa, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Umeelewa? Baada ya hapo sasa akaniambia basi kuanzia leo neema ya Mungu wa bendera ikufunike, umepona.
Umepona.
Likatrend sana sehemu ile.
Tukio lilo likatrend sana. Kwa hiyo jamaa manake ikabidi aanze sasa kuvuna waumini kwa sababu ya hiyo issue.
Likatrend. Of course akaanza kuchukua waumini wengi kwa sababu ya issue. Sasa hiyo nilikuwa nakukumbusha sasa kwa wakati mimi nilikuwa nazungumza mfalme moja kwa moja face to face kumuuliza kwamba inakuwaje kwa agano. Umeelewa? Ndio akaniambia kwamba hivi sasa hivi naanza kuwafufua watu waliokufa maarufu. Nilikuwa nakupa picha sasa ya kitu ambacho mimi nilichokifanya. Nikasema basi sawa, kwa hiyo tuendelee kufanyaje? Kusubiri waumini wana nini hawa wa maarufu wafufuliwe.
Waliofariki maarufu wafufuliwe.
Aha. Basi kwa hivyo bana, tukaendelea tukasali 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 tukasali. Wiki ya kwanza hakuna kila kitu.
Hamna anayefufuka.
Tukaendelea tukaendelea, wiki ya pili hakuna kitu. Wakati huo sasa pale kanisani kulikuwa na makundi mawili. Wakati huo tumetoka Bohari tuko chini huko kuelekea SGS. Kuna idara ya maji huku chini.
Yeah.
Kuna makundi mawili. Kuna watu wanaitwa makomando. Wale makomando ni waombaji wa muda wote. Alafu kuna wale wakina sisi tulikuwa tumeweka wakina mgambo.
Chawa.
Yani wale wa mgambo imani yao bado haijawa ile thabiti na hawezi kushukiwa na Roho Mtakatifu.
Haijafikia level ya kuwa komando.
Na mimi nilikuwa ni mtu kati ya watu ambao nilikuwa siwezi kushukiwa. Na nilikuwa naenda nauliza Father, mbona mimi mzigo haushuki? Anambia bana, tuliza ufahamu. Unajua maana ya kutuliza ufahamu? Yaani wakati unafanya maombi, utulie, usiwaze kitu chochote. Kisiingie chochote kwenye kichwa chako. Ndio utapata yani mafunuo yatakuja, roho itashuka na vitu kama hivyo. Anaambia ndugu yangu, wewe mwanangu hautulizi ufahamu, una mambo mengi katika kichwa chako. Anambia Father, na mambo mengi gani? Wakati mimi nashinda kanisani, mmenilea, mnafanya hivi na hivi, mbona mimi mzigo haushuki? Kaambia basi Mungu atakupa neema. Itafikia wakati utafanyaje?
Utafunuliwa.
Utashukiwa. Basi aliyokuwa anashukiwa na roho ya Kanumba akawepo, aliyokuwa anashukiwa na roho ya Lucky Dube, ya Michael Jackson, wote wakawepo. Sasa tulikuwa tuna watu wa kupishana, na kuna watu hauwezi ukawagusa na kuwaona ambao wako pembeni na mfalme.
Huwezi kuwagusa.
Hauwezi kuwagusa. Alikuwepo mmoja alikuwa anaitwa ni bodyguard wa mfalme, alikuwa anaitwa Miriam. I think sijui kama mpaka leo yuko naye. Alikuwa ni mdada fulani hivi, alikuwa ametokea katika familia moja hivi ambayo ilikuwa ya magumashi gumashi sana. Na hiyo familia wakati tuko Bohari pale ilileta shida fulani, sitaki kuizungumzia sana, lakini akawa amepata neema naye akaokoka. Baada ya kuokoka akaishi sasa pale kwa mfalme Zumaridi, akawa ni bodyguard. Yule mtu alikuwa akikwambia fulani, nimeonyeshwa, kule hawaoti wanaona, nimeonyeshwa wewe uko 1 2 3, kama umechafuka, umezini, unaambiwa piga magoti jisafishe. Unapiga magoti unaanza kuomba toba.
Kama umezini na mtu wa mle ndani au kama umezini hata huku kitaa.
Mtu yoyote umezini na mtu yoyote, roho zinashuka zinakwambia, zinajua.
Wao wanajua.
Ila lakini ni zingine, kwa sababu kuna muda kiuhalisia mimi ni mwanadamu sawa. Na mle tulikuwa naishi na mabinti sometimes katika 1 2 3 hivyo, yani umeelewa?
Mambo ya 07.
Ehe, kwa hiyo kuna muda umepiga kabla leo kesho kanisani unasikilizia kwamba leo mwanangu leo roho yani leo aibu, yani watu wote hao wananijua mimi fulani, alafu roho inashuka inaniambia mimi mzigo unapita.
Unakuta ngoma imepita.
Nasema ume fresh. Kesho yake tena nini hivyo yani. Kwa hiyo kuna muda sasa inakawa hivyo.
Sasa kuna wengine unashangaa roho zinashuka, mama kanisa mmejichafua. Akijichafua mtu mmoja mna conclude watu wote. Mmejichafua. Kama mmejichafua, kanisa zima jisafishe. Kuna mtu kazini, mnainama, mnapiga magoti, mnafanya hivyo. Kwa hiyo tukawa tumetengenezwa katika makundi yale sasa. Tukawa tunaomba, tunaomba. Ndio hiyo inatokea mtu anaona kama kwamba mbona kama kuna mazombi.
Ah.
Kuna muda uliniuliza kwamba hivi mbona kanisani kama vile kuna mazombi?
Yeah. Maana tuliona kwenye ile clip ambapo watu wa jeshi la polisi walipofika pale, yani tuliona kuna style fulani za watu wamevaa nguo ni kwa style ya uzombi.
Sasa hiyo iko hivi. Ile iko hivi. Wale ni makomando wa kiroho ambao wapo kwa Mfalme Zumaridi.
Okay.
Wa kiroho ambao wanapigana vita za kiroho ambavyo mimi na wengine tunaamini hivyo.
Okay.
Sasa unapoenda kupigana kiroho una act kama vile unatumia vita za kimwili. Kuna komando mkuu ambaye ataamrisha kwamba jamani, sasa hivi kuna vita kanisani, naombeni makomando wote mtoke sehemu ambayo tuliopo muende kanisani kwa ajili ya maombi ya kupigana vita ya kiroho. Haijalishi uko na pensi, haijalishi uko kifua wazi, haijalishi umetoka vipi. Wakati ikifika wa kusema kwamba vita, unanyanyuka vile ulivyo, unaenda vitani.
Unaenda kupigana.
Sasa inategemeana sasa wewe umewakuta wale makomando wako katika staili gani. Kuna vita ambayo inapigiwa chini ya kiroho, lakini ambao labda kuna sehemu fulani mnakuta kuna maji, haitakiwi kuyaruka eti ulete ustaa, vurugika, jigaragaze, ndio unapigana hivyo.
Unataka ukanyage.
Kwa sasa wewe utakapokuta kuwaona vile unasema mbona kama mazombi, mbona kama labda unakuta labda mdogo wako yuko pale, mbona kama mdogo wangu amechizi.
Kumbe vita imepamba moto.
Vita pale sasa iko vita ya kiroho ni kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ndo tukawa tuko kama hivyo.
Okay, sawa sawa.
Mimi sikufanikiwa kuingia kwenye komando moja kwa moja. Baada ikaendelea, kuna binti mmoja alikuwa anaishi Voili, na yeye sitaki kumtaja sana, alikuwa anaishi lakini Voili pale. Akaja naye akalitaya.
Okay.
Na alikuwa ni mtu mkubwa pale, akatoroka. Baada ya kutoroka akaenda kwao, sababu naye alitoka kwao akakaa pale, naona na yeye alihisi kwamba mbona kama vile sielewi. Wakati huo bado tunaambiwa tuuzu nani watatoka kina Kanumba, watatoka.
Watatoka kina Kanumba.
Naye akaona kwamba mbona kama vile hapa tunadanganywa. Baada ya kuondoka ndio hivyo, roho zikashuka zikalaumu sana, kwa sababu zilimtengeneza kiroho, zilimjenga. Wanahisi wao wametumia gharama kubwa kumlea kiroho mpaka amekuwa mkubwa, lakini mwisho wa siku amekengeuka. Na pale kanisani mtumishi yoyote atakapookoka na atakapoondoka kipale tunamuita ni kenge. Kenge maana yake ni mtu wa kubadilika, amekengeuka. Kwa hata leo hii story unavyoisikia hivi, kesho na kesho kutwa kuna waumini wanaiona YouTube, watakwambia bana huyo mtu ni amekuwa ni kenge, ni mtu amekengeuka, amemuasi mfalme na hana wokovu wala hawezi kupata neema yoyote ya Mungu wa mfalme wa Zumaridi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kweli vipo, na mimi nilikuwa nawaambia hivyo hivyo vijana wenzangu ambao nilikuwa nawaona, nawaambia bana, ingieni kwenye imani, huku hampo sawa sawa, hamtauona wokovu. Ilikuwa inafikia kipindi mimi mfalme namfuata, namwambia father, ina maana sisi tu watu wachache tuliomo humu ndo tunaona ufalme wa Mungu? Watu wote walioko kule, maana sisi tuko tofauti na madini yote na madhehebu yote, maana wao hawaoni ufalme wa Mungu. Anakuambia ndio, hao wote watachoma moto, sisi tu ndo tuna neema. Sasa wewe ukiambiwa kwamba hivyo kwamba una neema utatoka?
Yeah, wait.
Hauwezi kutoka. Kwa tumeendelea vile bana, ikafikia kipindi ya hawatolewi sasa hao watu maarufu ambao tulikuwa tunategemea watafufuliwa. Mimi nilikuwa nimetoka tena, nikawa nimeenda katika shughuli zangu za hapa na pale katika maisha. Nikaja nikapigiwa simu, nikamwambiwa kwamba kesho tuna tamasha la kumtoa Kanumba. Mamake Kanumba
Anakuja Mwanza.
anakuja Mwanza. Nikasema sasa mimi sipo. Akaniambia basi usiwe na wasiwasi, utasikia. Umeelewa? Utasikia yote na utafahamu yote na kila kitu. Sasa sawa, nikaamini sasa kwamba tayari Kanumba anaenda kufufuliwa.
Ni kazi imeanza.
Kama mama amekuja kwa ajili ya kuja kushuhudia mwanae amerudi, alikuwa amechukuliwa kiroho ila kinafsi, yani amechukuliwa kimwili, kiroho alikuwa bado yupo.
Ila kiroho bado.
Sherehe ile walichinja kama ng'ombe kama sio 7 basi 5. Kulikuwa na sherehe kubwa sana. Akaepo yule maza, wakafanya sherehe zao zote. Mwisho wa siku napiga simu, vipi bwana, mzigo umeshatoka?
Hamna.
Tizi. Nani ambaye amefufuliwa wa kuona hivi kwa macho? Kwa sababu wao wanasema kwamba kiroho, kimacho ya roho tuko nao.
Yaani macho ya nyama hawezi kuona.
Ehe, macho ya nyama humuoni, ila kimacho ya roho tuko nao kanisani, tunasali nao, bado tu hawajawekwa wazi. Na mfalme yeye anatembea nao na ndio anawalinda. Tayari ameshawatoa kwenye vifungo vya Lucifer, anao yeye. Kwa sababu bado yeye. Nikasema sasa hapa hii ni Kiswahili. Hapa hamnamo dini. Ukipiga hesabu mimi matendo yote niliyotokea kule nyuma nayaona mpaka sasa hivi, na huu ni uongo, itakuwa ni uzushi.
Yeah.
Sasa bahati mbaya, kuna mtu mmoja aliwahi kukamatwa uchawi.
Nakumbuka ya kuna incident moja kutokea hapa ya mtu alikamatwa uchawi mitaa ya Iseni kama sikosei.
Ya pale Iseni ndio tukio la kwanza kabisa Zumaridi kufanya kubwa, kutambulika kwenye magazeti, media zote. So yule dogo tulikuwa tunasali naye. Dogo bana alikuwa anaishi Kigoma. Akaniambia, babu, mimi naenda zangu home. Nikamwambia, vipi babu, unaacha neema? Nikamwambia bana, hapa hamnapo dini, hii ni Uswahili, mimi naenda. Nikatamani sana nifahamu vipi, kwa nini, imekuwaje. Dogo akaondoka. Na alipotoka polisi walipomaliza shughuli zao zote na nini na nini, hakwenda kwao, alirudi akawa anaishi hapa pa Mwanza, akawa anaishi pale kwa Zumaridi. Basi na mimi nikakaa, nikarudi tena nikaendeleza kuimba kwaya, nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi. Baadaye nikasemaje, huu ni Uswahili, naenda kupotea. Tayari sasa ikaanza kunijia nafsi ya kujitambua kwamba ninaenda kupotea. Kwa miaka yote niliyokaa hapa, kwa muda wote niliokaa hapa, kwa yale yote ambayo nimeambiwa, hakuna hata moja niliyoshuhudia ambalo liko live.
Sawa sawa.
Sawa, tunaambiwa kwamba kuna watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, wana shida zao, wanaombea, wanapona. Hiyo ni imani. Na mimi imani yangu inanituma hapa, hamna chochote, napoteza muda wangu na hakuna ufalme wa mbinguni wote naoenda kuiona. Nirudi katika imani yangu ya dini ya Kiislamu ili kusudi niweze kupata neema. Wakati huo huku nyuma tayari kuna baadhi ya wanafunzi wa vyuo, kuna baadhi ya watu kwa kwenye media wameshaingia sasa, wameshaanza kurusha YouTube. Kwa sababu wakati anaanza kurusha YouTube mimi niko pale.
Aha.
Wameanza kurusha YouTube. Kuna dogo mmoja alikuwa anaishi Ghana, anatoka Ghana anakuja anachukua story, anarusha, anaipandisha, story zinaenda kila Jumapili, yani maombezi ya Jumapili anaenda hivyo na hivyo. Akasema ila hapa mimi nafanyaje? Napotea.
Piga Mark time.
Napiga mark time kwa sababu nikiangalia muda wangu wakati huo tayari huyu aliyekuwa anashukiwa na yeye roho ya Kanumba, roho ya Michael Jackson, roho ya Bob Marley, na kuna binti moja hivi naye alikuwa anashukiwaga na roho, wameshatoka
Michael Jackson, yeah. Wameshatoka kwenye hilo kwa Zumaridi.
kwenye kwa Zumaridi. Kuna vitu na wenyewe walifanyia, sio walifanya fanyaje wakawa wameasi. Sasa nikapiga hesabu kama watu wakubwa kama wale wametoka, mimi ni nani? Kwa nini na mimi nisituke niondoke? Umeelewa? Kwa mimi nilikuwa nimeondoka.
Okay.
Baada ya kuondoka pale nikarudi katika imani yangu, nikasilimu, nikatulia, nikasema kwamba acha nitulie, hizi imani zingine zitatupoteza. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Zumaridi mimi namfahamu kwa design hiyo.
Story imekuwa very interesting, ni story fulani ambayo mtu unaweza ukajifunza kitu kupitia hiki ambacho amekifanya huyu mshikaji wangu, na kubwa zaidi hapa ilikuwa ni kujaribu kushare experience. Na tunaona sasa hivi mamlaka zimechukua maamuzi ambapo sasa hivi shughuli za ibada zimezuiliwa kufanyika kwenye eneo hilo la Mfalme Zumaridi. Kuna swali moja ambalo mimi nilikuwa natamani sana kukuuliza kwamba kwa kipindi chote hiki ambacho wewe umekuwa umeanza kwenye root akiwa na mpaka amefikia level hii, amekuwa mtu mkubwa, amekuwa na wafuasi wengi sana sana sana. Lakini ukiachilia mbali kwamba amekuwa na wafuasi wengi, kumekuwa na maneno mengi. Yaani sasa hivi kila mtu anazungumza lolote analolifahamu kuhusiana na Mfalme Zumaridi. Kuna wale ambao hawamfahamu kabisa, nao wanazungumza stories za kumfahamu Mfalme Zumaridi. Wengine wakisema labda ni mchawi, yani maneno ya namna hiyo. Lakini pia wengine wanasema inawezekana kuna watu kule ndani wanageuzwa mazombi, yani vitu kama hivyo. Kwa namna ambavyo do you believe kwamba inawezekana anatumia uchawi?
Mtu ambaye anaomba sana. Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na kufunga na kuomba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo swala la kusema kwamba watu wanabadilishwa akili, wanaweza kuwa madhombi, sio wanakuwa hivi. Mpaka leo na mimi natoka pale na nilikuwa nawahi kumfuata namuuliza kwa nini mimi sishikwi na roho. Sawa.
Sijawahi kuexperience kitu chochote kuhusiana na wale watu, lakini kuhusiana na uchawi hamna pale uchawi, kwa sababu tusitengeneze story tu ambazo zinaweza zikamchafua mtu, au tukutengeneza story ambazo wewe haumfahamu mtu ukaanza kumtolea maneno ya ajabu. Kitu ambacho watu wengi wanakiona kwamba kama ni cha ajabu ni kitu kimoja. Kuna kile kitu ambacho kinakuuma. Kwa mfano kama wewe mdogo wako akianza kusali pale, hata wewe atakusahau, hata wewe hata kuamini, hata wewe hata kufanyia kitu chochote, iko lazima kumfanyia Zumaridi. Sasa wewe kaka mtu au baba mtu au mtoto mtu, kile kitu kitakuumiza. Ndio maana kinapelekea hadi watu wengine wanaenda kwenye mamlaka ya juu kwa ajili ya kuomba zuio la kuendelea kusali katika ile kanisa. Imani wanawake ni watu wa ajabu sana. Kukubadilisha hata wewe. Na ukiangalia sehemu nyingi watu wakiamini ni wanawake wengi. Mwanamke yuko lazi ndoa ife, ili mradi aende kusali katika kanisa la Zumaridi. Anaweza akatoka sehemu yoyote, iwe Mpanda, iwe Burundi, iwe wapi, ili aje afanyaje? Asali pale. Na wewe kama mke, mume, nani, ukimzuia atakuona wa ajabu sana. Kwa hiyo katika swala la uchawi mimi siamini, kwa sababu sijawahi kushuhudia tumefanya kitu cha kichawi ili kuweza kubadilisha watu.
Dakika 90 kwenye mpira wa miguu ndizo ambazo huwa zinaamua matokeo, lakini ikishindikana huwa zinaongezwa dakika 30. Hazijawahi kuongezwa dakika 15. Ikishindikana sana huwa inapigwa mikwaju ya penalty mpaka mshindi anapopatikana. Sasa hiki ambacho tumekifanya sisi ni sehemu ya kutaka kufikisha ujumbe kwenye jamii ambayo inatuzunguka kuhusiana na mitazamo ambayo wapo nayo kuhusiana na Mfalme Zumaridi na majina yote ambayo wamekuwa wakimuita. Pengine inawezekana walimuita kwa sababu walikuwa hawafahamu na hawajui vizuri historia ya Diana Bundala ambaye anatajwa kwamba ni mzaliwa wa pale Maganzo, Shinyanga, Tanzania. Na hadi hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba mamlaka za kiserikali zinamshikilia kwa tuhuma za kufanya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu 149 ambayo inadaiwa ameufanya kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2020 hadi leo tunavyozungumza mwaka 2022. Tuiachie mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, yenyewe ndiye ambayo ina majibu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Mfalme Zumaridi.